Ndugu zangu nyote mwabuduo Mungu aliyetuumba, nami ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena Jumatatu nyingine. Nilipokuwepo hapa Jumatatu iliyopita, nilisema uwaye yote, ebu unavisoma vitabu vyote ninavyovisoma. Nasema kwamba tena nilisema kama unasoma kitabu ukikuta ukielewi, hebu nipigie simu, lakini sijamuona wa kunipigia simu. Najua kwamba umeelewa uwaye yote. Kile kitabu cha Mathayo, hiyo ni Agano Jipya, Mathayo 23 ule mstari wa 9 na wa 10. Je, umesoma? Kama umesoma, umeelewa. Umeelewa. Maana kama umeelewa halafu unamuita mchungaji baba, basi hujaelewa. Huyo ni mtu, nawe ni mtu. Huyo mchungaji wako sio Mungu. Kama ulisoma na uendelee kusoma tena, kama unamuita huyo mchungaji wako kuwa kiongozi, huyo ni mtu, sio Kristo. Kristo ndo kiongozi. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie sana. Nasema mchungaji, wewe ni mtu, hata mkeo naye ni mtu kama wewe. Unavyosoma Ufunuo 22 ule mstari wa 19, mwandishi Yohana anasema na mtu yeyote, mchungaji wewe ni mtu na mkeo naye ni mtu, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Mchungaji, kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya, huko ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima. Mchungaji, hapo umeondolewa uzima, ni mfu. Na mke wako pia kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, kuto kulifanya. Nisikie hapo, wewe ni mtu. Mchungaji, kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Hata mke wako pia naye anapoenda kukusanyika mahali pamoja kumwabudu Mungu, anapokumbuka kwamba kuna neno na ndugu yangu, haiachi madhabahuni hiyo sadaka na kwenda kupatana naye kwanza, hata aje atoe. Ameliondoa na Mungu amemuondolea uzima. Mchungaji pamoja na mkeo ni wafu, mtaenda jehanamu kwa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Maana nimefundisha kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Kuto kuyafanya yote ni upumbavu. Mungu akusaidie, unipate hapo mchungaji, unipate hapo. Kama wewe nirudie ili uelewe mchungaji, ujielewe jinsi ulivyoondolewa uzima, ni mfu na utatupwa jehanamu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mke wako ni mtu, wewe mchungaji ni mtu. Naomba unielewe hapo. Kila mtu afanye kama yalivyoandikwa maneno katika vitabu vya Agano Jipya. Maana nimesema kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu. Maneno hayo ni unabii wake Yesu Aliye kitabu. Kwa hiyo nakuomba, achana na kusema mimi ni mchungaji. Tunaye mchungaji mkuu ni Yesu, kiongozi ni Kristo, huyo huyo ndio kiongozi. Wewe ni mtu, sio kiongozi wa watu. Kristo ndio kiongozi wa watu. Mungu akusaidie mchungaji, akusaidie. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama wapi watu vitu, umeliondoa hilo, na Mungu amekuondolea uzima. Mchungaji, hapo ulipo ni mfu. Na Yesu ndiye anayesema kwamba unapokwenda kutoa sadaka, ukikumbuka kuna neno na ndugu yako, iache kwanza madhabahuni, nenda ukapatane naye, kisha uje utoe. Nimekwambia kwamba mke wako sasa yeye haendi kupatana, anatoa tu. Hapo ameondolewa uzima. Kama wewe mchungaji, ninyi wote mmeondolewa uzima, ni wafu. Hata kama mmepewa kituo cha kusimamia, lakini ni wafu, ni wafu. Hakuna kazi ya Mungu wanaoifanya waliokufa, bali wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, aondoe mawe yaliyo hai ya kujenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Oh, haleluya! Huyu Mungu ni mwokozi, ni mwokozi wa wenye mwili wote, ni mwokozi. Nisikie, achana na hicho cheo, hilo jina. Nimesema kwamba hilo jina la uchungaji sio jina la kwako, wewe ni mtu. Acha na utaratibu wa dhehebu na kusihi, acha na utaratibu wa dini yako. Mungu hakuiumba dini we, Mungu alikuumba wewe. Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe, mtu wake. Mungu akusaidie, akusaidie. Tena katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba wafu hawafanyi kazi ya Mungu, kwani kazi ya Mungu iko moja tu, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hiyo ndio kazi yako inayokupasa kuifanya, na hiyo kazi kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongezewa mapigo, maana huko ni kuyaongeza. Kama ulisoma huo wa 18 umeelewa kwamba kuyaongeza ni kufanyaje. Kama ulisoma, kama hujasoma ni bahati mbaya, maana nimesema kwamba someni vitabu vyote. Nimekwambia kwamba kama wewe ni mchungaji, lakini kazi, matendo yako unayoyafanya yameorozeshwa katika kitabu cha Wagalatia 5, Wagalatia 5:19, palipoorozeshwa hayo matendo. Ukikuta tendo unalolitenda limeorozeshwa hapo, jijue kwamba wewe utakwenda jehanamu, maana yote hayo ni matendo ya mwili yaliyoorozeshwa hapo. Mungu akusaidie. Nimesema kwamba kama wewe ni mchawi, kama wewe una wivu, kama una fitina, kama una faraka, kama ni mzushi, wewe utatupwa jehanamu, maana hayo ndio matendo yaliyoorozeshwa hapo. Tahadhari ni kwamba hebu soma, kama ukusoma endelea kusoma, ujiangalie. Ukikuta tendo unalolitenda limeorozeshwa hapo, jijue kwamba wewe upo katika njia pana iendayo upotevuni. Nimesema kwamba kuchanganya na Agano la Kale ndipo ulipoongezewa mapigo bila kujijua, na kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeondolewa uzima bila kujijua, ni mfu. Na unaposema kwamba nimeokolewa, hujaokolewa, umeondolewa uzima, ni mfu na utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie. Huu ni wakati wa Mungu wa kuwajuza watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu akusaidie, jikwamue wewe kama wewe, achana na kusema sisi, achana na kusema sisi, wewe ni mtu.
Wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu. Mwokozi ana huruma kwa watu wake wote, hataki wapotee. Kuto kuyafanya yote ni kupotea. Kuto kuyafanya yote ni kuto kuamini. Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Kuyafanya yote ndo kumpenda yeye, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo, hata uweze kumuona Mungu. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia, kwani Yesu ndo neno, ndo neno. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu aliye neno, na Mungu aweze kukuangalia. We, kuto kuyafanya yote ni kupenda giza, we umepotea. Ila kuyafanya yote ndo usafi wa moyo, kwani utamuona Mungu. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana hata usipotee. Mwana ni Yesu. Acha, kama uyafanyi yote utatupwa jehanamu. Kama uyafanyi yote ya hapo ndo nimetoa mfano kwako mchungaji pamoja na mkeo, kusema kwamba wewe mchungaji, kama huwapi watu vitu umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya. Nimesema kwamba na mkeo pia, ili mjue kwamba ninyi wote mtatupwa jehanamu, kisa kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Fanya wewe kama wewe. Nimesema mkeo anapokwenda kutoa sadaka mahali pa kukutania, anakumbuka kwamba kuna neno na ndugu, haiachi kwanza hiyo sadaka ameliondoa, halifanyi. Hey, nije kwako mchungaji, kama huendi kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda we mwenyewe na dunia pasipo mawaa, hilo ulifanya umeliondoa, na Mungu amekuondolea uzima. Hapo ulipo ni mfu, hakuna kazi wanaoifanya waliokufa, ila walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, aondoa mawe. Tena nilisema ukasome hata Petro wa kwanza sura ya 2 uanzie mstari wa 5 na kuendelea. Ewe mchungaji, nisikilize, uokolewe. Usi unautamka, unataja kinywani ni nimeokolewa. Hujaokolewa, ulishaondolewa uzima, ni mfu. Ile siku ambayo ulisema uongo, hukusema kweli. Ulisema uongo, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli, uliondolewa uzima, ni mfu. Ndio nawaambia kwamba hata kama mpo kufanya au kujenga jengo la kukutania, mnadhani kwamba tupo tunafanya ni kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu, maana hilo jengo mnalolijenga wapo wanaozini moyoni, wala hawatubu. Hao nao ni wafu, kwani wameharibu hekalu la Mungu na Mungu amesha waharibu. Nisikilize, nisikilize, hii ni siku njema kwako kuyasikia haya, kuyasikia haya. Jikwamue, anza na moja, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hiyo ndo kazi inayokupasa kuifanya wewe kama wewe, kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza, kuyafanya yote ni kumpenda Yesu, hata naye akupenda. Kuyafanya yote ndo usafi, hata umuone Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie uokolewe. Hata kama unasema kwamba nimeokoka, nimekuthibitishia kwamba hujaokoka, umeondolewa uzima pasipo kujijua. Unayafanya ya agano la kale, maana yale matendo pameorozeshwa na ulevi. Wewe kama unalewa, umekuta tendo lako la ulevi limeorozeshwa pale, jijue kwamba wewe ni jehanamu. Hata kama ni mchungaji, Hata kama ni askofu, tendo lako limeorozeshwa pale, wewe upo katika njia pana. Mungu akusaidie we. Hapo pana njia mbili, na njia pana iendayo upotevuni, ndio matendo yaliyoorodheshwa hapo. Njia iliyo nyembamba iendayo uzimani, ndo hapo palipoandikwa upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Hiyo ni njia nyembamba ambayo wewe kama hupo huko, upo mkono, kama hupo huko, ila upo katika njia pana iendayo upotevuni, utatupwa jehanamu. Kwani njia nyembamba na njia pana havichanganywi. We unipate, unipate na kushukuru na kusihi, unipate, unipate. Achana na jina la dhehebu lako, hata kama ni zuri mno, hata kama ni zuri, hilo jina halikusaidii, halikusaidii. Jina la dini yako halikusaidii, ila kinachoweza kukusaidia kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya ya Agano la Kale, umeongezewa mapigo we, bila kujijua, bila kujijua, bila kuyafanya yote umeondolewa uzima, ni mfu, na siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie. Mungu ni mwokozi na ni mwokozi wako unayenisikiliza, ni mwokozi wa wenye mwili wote. Wewe ni mtu wake, hataki kwamba mtu wake upotee. Kuto kuyafanya yote ni kupotea, kuyafanya yote ni kuokolewa. Mungu akusaidie. Unayafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. E mwanadamu, nisikie, nisikie, nisikie. Huu ni wakati wa Mungu kukitumia kinywa changu, ni wakati wake, ni Mungu wa nyakati. Hana mpinzani wa kwamba anyamaze asikitumie kinywa changu. Hapana, hana mpinzani. Hata kama wewe unajaribu kupinga huko huko moyoni, yupo Mungu huko moyoni, anakujua. Utatupwa jehanamu. Wewe kuwa mpinzani wake Kristo, utatupwa jehanamu. Nakwambia, hata kama unapinga haya yanayotamkwa, hutaki yatamkwe katika kinywa hiki ambacho Mungu amekichagua kwa wakati wake, nakwambia utatupwa jehanamu, tena utapigwa pigo kubwa. Nimetoa mifano mingi hapa, nimesema kwamba hivi mto mkubwa kuliko mito yote duniani unapoporomoka toka juu kushuka chini, kiganja chako wewe mtu kinaweza kuzuia huo mto usipite. Nimesema kwamba wewe unayepinga, Wayahudi walishindwa kuzuia kwamba lisieleweke la kwamba Yesu amefufuka. Wale walishindwa, Yesu alifufuka tu. Na haya yanayotamkwa kinywani pangu, kama unajaribu kupinga umeshindwa, kama Wayahudi walivyoshindwa kupinga. Hapingwi yeye ambaye wakati wake ukishawadia kusema kutumia kinywa changu kifumbwe kinywa changu kwa ajili yako, haiwezekani, ila wewe utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Mungu ni mwokozi wako. Wewe unayepinga haya huko huko moyoni, anakujua. Hey, anakujua, ndiye aliyekuumba, ndiye aliyekufanya ukafanyika kiasi hicho kuwa mwanadamu, ndiye aliyehusika. Hakuwa na mpinzani wakati wa kukuumba wewe, hakuonekana wa kumpinga asikuumbe usiumbike. Hana mpinzani Mungu. Hebu jitambue hapo ulipo, kama hutatubu na kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale, na kama hutatubu na kuanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, utatupwa jehanamu. Hapo ndo ujijue hivi, ujijue kwamba utatupwa.
Hata kama ulinena siku nyingi kwamba nimeokolewa, nimeokolewa, hapana, ulishaondolewa uzima, ni mfu kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu akusaidie. Nashukuru sana, nashukuru kwa wakati ambao imempendeza Mungu anene, atumie kinywa changu kama atakavyo. Nafurahia nami pia kwamba Mungu amekichagua kinywa hiki, nami nasema asante Mungu kwa sababu umekichagua kinywa kiyatamke haya. Najua kwamba yote utanishindia, vyote virungu ninavyovipata utanishindia. Mungu utanishindia, upo, matakwa yako yatendeke, kutaka kwako kutendeke. Mwanadamu ni nini kwako? Nani akupinge mwanadamu? Mwanadamu ni nyoya tu linaloweza kupeperushwa na upepo. Baba upo, upo Mungu, nafurahia, nafurahia, nafurahia muumba wangu, nafurahia ni mwokozi wangu. Imekupendeza sasa kwamba utamkwe wewe kupitia kinywa hiki, nami nafurahia kwa sababu kinywa hiki hakitafumbwa kwa ajili ya matakwa ya mwanadamu. Matakwa yako ndo yaendelee kujulikana na kuonekana na kuokoa na kuponya. Haleluya! Baba, nakushukuru Mungu wangu. He Mungu, nakushukuru, nakushukuru, kwani utanipigania pia. Virungu ninavyovipata vimejuliwa na wewe Mungu wangu, hutaniacha nami nafurahia kutoachwa na wewe. Najua kwamba Bwana utaniponya na yote, utanishindia na yote. Oh Bwana wangu, unatambua kila wazo la mwanadamu. Wachawi wote wako chini ya nyayo zako Mungu, wanaponijia najua kwamba utanishindia, nitawaseta katika miguu yangu kwa ajili ya matakwa yako, kwamba yaendelee kujulikana na watu wako wote, wasije wakateseka katika mili tena wakatupwe jehanamu. Siku zote za maisha yao wajijue kwamba ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yako Yesu. Wewe ndiwe Mungu wa kweli, wewe ndiwe Baba wa wenye mwili wote, mwanadamu sio baba. Wewe ndiwe kiongozi Yesu Kristo, hatuna kiongozi mwingine mwanadamu ila wewe Kristo ndo kiongozi. Haleluya! Tuongoze sasa viumbe wako, tuongoze Bwana, usituache wala usitupungukie. Endelea kujidhihirisha kwetu, tukujue kwetu, tuendelee kuishi pamoja na wewe siku zote za maisha yetu tunapoishi hapa duniani. Tuondokane na mabaya yote yatokanayo na mili yote yetu. Asante Mungu, na kushukuru baba yangu, na kushukuru mchunga wangu, na kushukuru mwalimu wangu. Haleluya, nafurahia kufundishwa nawe Yesu Kristo. Ni mwanafunzi wako. Haleluya, ni mwanafunzi wako Yesu. Asante Kristo, nashukuru katika haya. Sante, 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 sante. Wewe unayenisikiliza, niende kutaja namba ya simu yangu 0753969199. Nipigie we kama hujanielewa, nipigie, nipigie, nipigie. Hebu niende sasa kumshukuru huyu aliyeniumba, Baba, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, wewe ni baba peke yako, sina baba mwingine mwanadamu, ni wewe peke yako kiongozi wangu Yesu Kristo mwenye haki, sina kiongozi mwingine, wewe peke yako Yesu Kristo mwenye haki. Nakushukuru sasa, na kuinua, na kuinua, na kuinua, na kuinua Yesu mwenye haki, na kuinua. Sante kwa siku ya leo, sante kwa wakati huu, sante kwa muda huu, sante kwa dakika. Yesu Kristo, ni dakika za kwako ulizifanya ziitwe dakika. Haleluya! Nakushukuru Baba yangu kwa kuwa imekupendeza kwa siku hii ya leo kwamba dakika ulizozifanya nizitumie. Haleluya! Nakushukuru sana Baba yangu, nakushukuru Mwokozi, nakushukuru mlezi wangu, nakushukuru mchunga wangu.
Na kushukuru msaada wangu wa karibu, wewe ambaye hutaniacha kamwe, nami nafurahia kutoacha na wewe, bali kuendelea kuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, maana umejua na siku ya kuondoka kwangu kuzikwa kaburini mwangu imejuliwa na wewe. Asante Mungu, endelea kuwa pamoja, wasikizishe watu wako. Mungu, jifunue kwa kila mmoja mmoja, mtafakarishe kila mmoja ajijue kwamba ni mfu, ajitambue ili aweze kutubu. Baba, nashukuru kwa ya machache kupitia jina lako Yesu uliye hai, amen. Ha.